Akizungumza katika eneo la shamba lake la ekari 3 ambalo limekatwa miche 170 ya mikorosho, Mashaka Chiloya, mkazi wa kijiji cha Leganga, anasema ameshangazwa kuona watu jamii ya Wamasai wakikata miche hiyo bila sababu.
Akasema huko wapi mikorosho yako imekatwa na Masai? Alivyonielekeza hivyo nikaenda paka kijijini kumwelekeza mwenyekiti na mtendaji. Wakasema nenda ukajiridhishe shambani kama kweli mikorosho imekatwa. Nilikuja paka hapa shambani na bodaboda mmoja, kweli nikaja kujiridhisha mikorosho ikawa imekatwa. Nikarudi kijijini nikauona uongozi, tukaja mtendaji, mwenyekiti na serikali yake ya kijiji. Tulivyokuja hapa kweli tukakuta mikorosho imekatwa. Lakini wakati wanakuja kuikata hii mikorosho walimkuta mwanamama, mke wangu mimi yani. Baada alikuwa anatoka kisimani kuchota maji. Alivyowakuta anakata akauliza, mbona mnakata mikorosho? Wakasema usiulize chochote tunakuwa. Yule mama akakimbia.
Tunakerwa sana na baba mmoja anaitwa Masai, mmoja anaitwa Mshando. Mshando ndo anatuma vijana wake wanakuja kutuharibia mazingira yetu ya mashamba. Kwa hiyo sisi ni wakulima, hatuna haki kabisa kwa wafugaji. Mfugaji ambaye ni mmoja ni Mshando tu.
Lakini sehemu ile ya malisho ikawa na migogoro yake ambayo ikawa haikosei kuwa na vita tu ya kupigana, lakini hiyo ipo kwa kundi la upande mmoja, upande hasa hasa wa Wamasai.
Baadhi ya wenyeji wa kijiji cha Leganga wanaelezea kuhusiana na matukio ya mara kwa mara kwa wakulima, huku mwenyekiti wa kijiji cha Leganga Anderson Chilingo akisema.
Kuna mashamba 7 ambayo yaliteuliwa na muktasari upo, hata wilaya yenyewe wanafahamu. Lakini ukienda pale wewe kama ulikuwa unalima heka moja, inatakiwa uendelee na hiyo hiyo.
Wafugaji wenyewe hao ni wachache tu ambao hao Molani wa Kimasai ambao wanasumbua kijiji chetu cha Leganga. Sio wengi sana, wachache.
Baada ya hili tukio limetukia, nilipiga mkuu wa kituo kwamba ninaomba hili swala, hawa watuhumiwa mbona wapo, kwa nini wasikamatwe? Na jana ile nikamwelekeza kwamba hawa maaskari wamekuja, lakini kuna kitu ambacho tunashindwa kufahamu.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya ya Kongwa Suleiman Selela amesema kwa njia ya simu bila kurekodiwa sauti kuwa tukio hilo linachochewa na mwenyekiti wa kijiji hicho. Kutoka Leganga wilayani Kongwa, Daniel Mkate, EATV saa 1.